That space.
Na hatua ya serikali ya Marekani kujiondoa katika shirika la afya ulimwenguni WHO itaathiri sekta ya afya nchini na kuilazimu serikali kutafuta njia mbadala za ufadhili wa magonjwa sugu. Kenya itaathirika pakubwa katika vita dhidi ya magonjwa sugu kama vile virusi vya HIV, malaria na kifua kikuu. Akizungumza jijini Machakos katika warsha ya kutathmini jinsi ya kukabiliana na maambukizi ya magonjwa sugu miongoni mwa wafanyikazi wa serikali, katibu katika Wizara ya Utumishi wa Umma Amos Gathecha ameeleza kwamba ufadhili huo umekuwa muhimu humu nchini ikizingatiwa kuwa zaidi ya asilimia 3.7 ya wafanyikazi wa umma wameathirika na virusi vya HIV.
Implications gani kwa kitu ambaye tunafikiria sasa? Ni kitu ambaye tunangoja tuone, kwa sababu alisign tu executive order na bado hajatoa mikakati ya vile hiyo itafanyika. Kama vile mmeona ulimwengu wote inamwambia hapana, usitoke. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambaye iko kwa wakati huu na hatujui vile itakuwa kuwa hatimaye. Lakini kusema kweli Amerika ndio imekuwa ikitusaidia sana kwa hiyo Global Fund, na tunatarajia ya kwamba hawatatoka na wataendelea kusaidia. Iwapo watatoka, kama nchi lazima tukuwe na mbinu zetu za vile tutajimudu, kwa sababu hii ni shida ambayo tuko naye ya hii ugonjwa, na lazima tuwe na njia vile tuta endelea kusaidia wale ambao wako na shida. Kwa hivyo hata ikiisha, lazima tufikirie kama serikali vile tutafanya.